Letu. Mungu akubariki. Tuko na wewe pamoja kwenye kazi, lakini pia tuko pamoja na wewe kwenye maombi, kwa maana uzi. Ndugu Polepole, mwaka 2015 pamoja na ule upepo wa kisulisuli, lakini upepo ule uliishia kuwapatia wao wachumba tu, dola hawakupata. Uongo ukweli? Mara ule upepo wamepata wachumba tu huku kwetu wamechukua wanawake, lakini dola hawakuipata. Dodoma ndio maana wameanza Katavi kutuchokoza. Mkoa wa Dodoma ndio uliongoza kwa kura za rais mwaka 2015. Sasa kama kwa upepo ule wa kisulisuli tuliongoza, leo hii Dodoma ndio makao makuu ya serikali na chama kwa mujibu wa katiba. Itakuwaje hapo? Leo hii Dodoma tunajengewa airport kubwa kuliko hii ya kwenu mnaopigia picha. Itakuwaje hapo? Leo hii Dodoma ina mabarabara ya kuzunguka zaidi ya kilomita 110. Itakuwaje hapo? Dar es Salaam mnataka mpito na Dodoma? Kazi kwenu, kazeni buti. CCM oye! Lakini nimesema kutangulia kusema 2020. Mimi nilibahatika kupewa kijiti cha kuingia bungeni kwa maana ni sehemu ya utekelezaji wa ilani, hususan kwenye kundi letu hili la vijana. Basi katika kutenda kazi yangu ya ubunge wa taifa, basi mkoa huu wa Dar es Salaam nao umepata neema yangu kidogo. Lazima tuseme, maana hata kama kura tutaongoza tutajadiliwa na vikao, naona na wewe upo vyote vile kuanzia secretariat mpaka juu. Basi mkoa wa Dar es Salaam walinialika kwenye baraza lao. Kwenye kilani tunasema kabisa sasa tuende kidigitali, kwa maana tuongeze matumizi ya teknohama na kwenye mitandao. Niliweza kuipatia ofisi ya Umoja wa Vijana kompyuta pamoja na printer ya kisasa kabisa. Nipigieni makofi jamani, sio wote wanaweza. Lakini pia nilialikwa kwenye Ilala ya Kijani, wakienda kujiandaa kwenye serikali za mitaa. Kama mitaa yote imekombolewa, basi mchango wangu umo. Niliwapa pikipiki yenye thamani ya milioni 2.5 ili waende mitaa yote kukomboa jimbo la Ilala. CCM oye! Nani kama mtu mfupi? Najua leo mwisho kabisa tutapata dawa nzuri sana kutoka kwa kakaangu, lakini mimi niwakumbushe mambo mawili tu ndugu zangu vijana. Mimi nimefanya kazi na vijana kwenye harakati zangu za kutafuta hela, lakini nimefanya kazi na vijana nikiwa mbunge wa vijana. Tubadilike. Sio tufurahie leo kupiga selfie na Polepole tukayaacha yale mema na mazuri atakayoongea hapa. Tuyachukue, tuyashushe chini kwa ambao hawajafika hapa, tuyafikishe sehemu yote kwa wale hata walotuzidi umri, na tuyafanyie kazi kiukweli ukweli. Lakini pia sisi na imani wanachuo, kipindi cha uchaguzi ama kampeni, tutaenda huko kwetu majimboni tulikotoka, mikoani tulikotoka, twende tukaeleze mema na mazuri yaliyofanywa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na uongozi wake mzima katika utekelezaji wa ilani. Nawashukuru sana, nawapenda sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!